Mwingine ambaye tumesikia ni huyu mama ambaye ametokwa damu kwa miaka 12. Mtoto yule binti ni miaka 12 na huyu naye kahangaika kwa miaka 12. Shida ya huyu mama imejitokeza katikati, Yesu akiwa anaelekea kwa mgonjwa yule binti, na anakumbana na umati, na katika umati huo kaguswa pindo la vazi lake. Na katika kuguswa hivyo, bila shaka huyu mama alikuwa na imani kubwa sana, nikiligusa pindo lake nitapona. Imani kama sehemu ya dawa tiba, imani. Na amemgusa, na Yesu ametambua hivyo, nimepungukiwa nguvu. Anawauliza wanafunzi wake, na wanafunzi wanasema, we Bwana, huoni umati huu? Nani utakayemtambua? Lakini mazungumzano haya yamekuwa na nguvu kwa yule aliyepona. Anajitokeza, ni mimi, ni mimi nimegusa vazi lako, ondoka, imani yako imekuponya. Ndicho alichoambiwa, imani yako imekuponya. Na mbaya zaidi, huyu mama ambaye anaambiwa imani yako imekuponya, tunaambiwa ametumia muda mrefu, ni miaka 12 akihangaika. Ameona madaktari wengi akihangaika, na hata ametumia mali yake yote, hana kitu sasa, yuko mikono mitupu, utajiri wake umekwisha akihangaikia afya yake. Lakini imani hiyo inayomwambia aende kwa Yesu imekuwa ni dawa kwake. Lakini yule binti Yairo huko nyumbani amefariki, na amefariki baba yake akiwa na Yesu, akiwa njiani kuelekea huko. Taarifa ndio inakuja hivyo, na wanamwambia usimsumbue Bwana, acha tu, mtoto ameshafariki, acha tu, acha, usimsumbue. Lakini yeye Yesu anaamua kwenda, twende, na anawachukua mashahidi, mitume, na wanafika pale, na anawakuta watu wako kwenye mahangaiko, na katika mahangaiko hayo anawaambia hajafa, amelala tu. Ni sehemu pekee katika Biblia inayosema walimcheka kama mwehu. Kusema amelala tu, wakamcheka, wanamshangaa. Lakini yeye ndio wakati wa kudhihirisha uwezo wake. Anamwamulisha binti kuamka, na kweli anaamka. Wakashangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusisahau hata mara moja wala kupuuza jitihada za imani katika mchakato mzima wa kumponyesha mgonjwa, katika mchakato mzima wa kumsaidia mtu anayehangaika. Simulizi hizi zote mbili zinatualika kuona nafasi kubwa ya imani katika uponaji, katika mchakato wa kupona. Kuna jitihada kubwa wakati mwingine za watu mbalimbali katika kuponyesha wagonjwa wetu. Jitihada hizi nyingine zinapinga na kuleta vitu vya ajabu katikati katika kumponyesha mwanadamu. Wapo majirani waliomwambia mzee Yairo huyo, mkuu wa sinagogi, usimsumbue Bwana, mtoto ameshakufa. Hizo ni jitihada za kukata tamaa.
Na Yesu hakukata tamaa. Jifunzeni kutoka kwangu niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anaamua kwa upole na unyenyekevu kwenda kumuona huyo binti. Binti ni mgonjwa, karibu kufa. Tumeona kwamba Yesu amecheleweshwa kumfikia huyo binti Yairo kwa sababu anakumbana na huyu mama mgonjwa ambaye naye ameteseka kwa miaka 12. Kwa hiyo mbele ya Yesu Kristo kifo ni kulala tu, ni kama usingizi. Na anamhakikishia huyu baba mtu kuwa binti yako ni mzima. Maisha yetu tunaamini na uwepo wetu hapa tunaamini maisha yetu hayakomei hapa hapa, yanaenda nje ya hapa. Ndio maana tuna imani katika ufufuko, katika ufufuo wa wafu. Maisha yetu yanaendelea kwa staili nyingine. Na mbele ya Yesu anamwambia usiogope, amini tu. Anamwambia huyo mama usiogope, amini tu. Na anamwambia Yairo neno hilo hilo, usiogope, amini tu. Amelala usingizi. Wanamcheka, lakini anarudishiwa uhai. Na ni hivyo hivyo huyu wa pili, na yeye ameonana na madaktari wengi, ametumia mali yake nyingi, ametumia mali nyingi, amepungukiwa kila kitu, hakupata nafuu. Mgonjwa amefilisika. Lakini Yesu amedai gharama moja tu, imani. Amedai imani. Na kwa aina hii ya malipo mgonjwa hakuwa amefilisika. Kwa aina hiyo ya malipo hakuwa amefilisika, kwa sababu alikuwa na imani kwa Yesu mponyaji. Imani kubwa inaweza hata kuyumbishwa wakati mwingine na wanaosema usimwambie, usimsumbue Mungu hata kusaidia. Inaweza ikayumbishwa na majirani zetu. Imani katika kumponya mgonjwa na katika mchakato inaweza pia ikapotoshwa na majirani. Mazingira yetu yanaruhusu upoteshwaji wa imani. Magonjwa yanapokuwa mazito, tunakimbilia uchawi. Tunashindwa kutambua alama na vithibitisho juu ya ugonjwa. Tunaanza kutafuta nani chanzo cha ugonjwa. Ni mchawi huyo. Tunaanza kutafuta waganga wengine wa kienyeji kupiga bao. Na huko tunajikuta wote wenye macho mekundu tunasingiziwa uchawi. Wakati tunapikia chakula chetu samadi, wewe utapikia samadi macho yasiwe mekundu? Kwani macho kuwa mekundu ni ugonjwa? Na unapika chakula kile kile kumpelekea mgonjwa. Wewe unayepeleka chakula ukiwa na macho mekundu unasingiziwa uchawi. Ni imani potovu, na hii inaweza ikatuhangaisha. Tunakata tamaa na kuwatoa wagonjwa hospitalini na hata kuwapeleka kwingine kabisa ambako tiba hazina vipimo maalum, ambapo pia gharama ni za ajabu na mazingira yenyewe hayafadhilii. Unaingia kwenye nyumba ndogo, ukitaka kuingia lazima uingie unatambaa, lakini ndio umeambiwa ndio namna ya kupona hiyo. Unaamini katika hilo. Ni imani potovu. Tutumieni taasisi zinazojulikana, na hizi taasisi zitatusaidia. Tutumie hata wahudumu walioko nyumbani wanaoweza kupata mafunzo ya kawaida katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu ambao hawafiki mahospitali.
Hii itatusaidia. Lakini nipende kutumia nafasi hii kuwashukuru wote wanaotolea maisha yao kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Tunawashukuru kwa moyo huo wa majitoleo. Wekeni na imani uwe ni utajiri usiofilisika kwenu. Mhudumieni mgonjwa pia mkiongozwa na imani. Tunapokuwa na wagonjwa ndani ya taasisi